Yes, of course. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa jaribu kukumbuka kwenye pre-season Yanga alikuwa na mchezaji gani ambaye baadaye wakija kumwacha. Nilikuwa jaribu kukumbuka labda Gwede, Joseph Gwede, lakini no, Gwede aliondoka mapema.
Aliondoka mapema, hakuwepo Gedi.
Wakati wanaenda kwenye pre-season ya msimu huu, Gwede hakuwepo.
Ndio. Ila Dube alikuwa hajaingia. Au alikuwa kaingia. Dube aliingia, eh?
No.
Ila Baleke alikuwepo.
Baleke alikuwepo ya.
Yes.
Hata jana kwenye mabango ya ubingwa wa Yanga Baleke pia alikuwepo kwenye picha.
Chama hakuwepo, au alikuwepo kule kwenye Toyota?
Chama kwenye Toyota
Hakuwepo.
sidhani kama, sababu Chama ni usajili wa mwisho mwisho sana kama unakumbuka.
Lakini timu ilikuwa chini ya Gamondi.
Miguel Gamondi ya.
Tukarudi kwenye michuano ya kombe la, ilikuwa ni Mapinduzi, eh? Ilikuwa ni Muungano, eh?
Muungano. Ya Muungano.
Alichukua Sead Ramovic, eh?
Ya Ramovic.
Ramovic. Alafu hayo ni mawili tayari, si ndio?
Na kabla hapo walikuja kwenye Ngao.
Ngao silianza. Kwa hiyo Ngao ni Gamondi, Ngao na Toyota ni Gamondi.
Ngao, Gamondi na Toyota ni Gamondi. Yeah.
Alafu Muungano alikuwa Sead Ramovic, si ndio?
Yeah, Sead Ramovic.
Haya mawili ndio Miloud, si ndio?
Yeah, ya FA na ligi kuu.
Na ligi kuu CRDB na NBC.
Lakini yeye anamalizia mfupa ambao walishauanza wenzake.
Ndio nakuja hapa kabla ya mechi ya Simba na Yanga, nakumbuka nilikuuliza swali kuhusu aina ya walimu hawa kwa hivi vikosi viwili vya Simba na Yanga kabla ya ule mchezo, na Simba akakubali kipigo cha mabao mawili. Nilikuuliza aina ya walimu hawa ndani ya vikosi hivi, ukasema kwamba kiprofaili Miloud anaweza kuwa ni bora zaidi, lakini kwa mbinu Miloud hamna kitu mbele ya Fadlu Davids. Lakini tumeona kuelekea kwenye ule mchezo huyu Miloud Hamdi ambaye anaonekana kama pengine haukumpa nafasi hiyo zaidi ya kumiliki profile, ameonekana pia yeye ndio ametoa vikombe hivi tofauti na yule mwenye mbinu ambaye wewe ulimzungumzia. Sasa kwa huu ushindi wa Simba, wa Yanga dhidi ya Simba, wa Yanga dhidi ya Singida, kocha Miloud Hamdi anatembelea upepo vipi? Hana mbinu ama anatembelea upepo ama ni squad ndio inambeba naye bado unaamini kwamba ni kocha asiye na mbinu, ama una kauli tofauti na hili?
Yaani kwamba niyo nimebadilisha kauli yangu baada ya kufanya mazuri.
Maana yake ilikuwa before na sasa ni after.
Aise mimi nitakuwa mwisho sana kuamini kwamba Miloud Hamdi anastahili kuendelea kuifundisha Young Africa.
Yaani wewe utakuwa wa mwisho sana kuamini kwamba Miloud Hamdi bado anastahili kuwa na sifa ya kuifundisha Yanga Afrika na kabeba NBC na CRDB.
Yeah. Nitakuwa mwisho sana kwa sababu ya vitu vingi ambavyo nitavifikiria.
Kwa nini? Ndio.
Unajua kwenye ukweli lazima tuzungumze ukweli,
Na ambao sasa ndo unauleta wewe ukweli hadharani.
ambacho hapa watu wawe makini sana, kwa sababu tutaamini kwamba kwa sababu amefanikiwa kutetea vikombe viwili vya ligi kuu na FA anastahili kuwa hivi ambavyo watu wengi wanamuona kwamba ni kocha mwenye mbinu kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Of course amefundisha timu nyingi sana Afrika. Kafundisha Berkane, si ndio? Kafundisha Usma, kafundisha El Ettifaq, kafundisha Marseille Consulat amefundisha, Severance pia amefundisha, JS Kabylie amefundisha, Al Qadaya pia amefundisha,
Moja kati ya vilabu vikubwa sana.
Constantine kafundisha.
Umeona sasa?
Huyu ni Miloud Hamdi.
Huko kote ni profile na CV yake ndo inampeleka kutokana na ubora.
Yes. Yes. Lakini sijui ni kwa nini, lakini nitachelewa sana kuamini kwenye mbinu. Ngoja nikwambie kitu Makoa.
Kipi kinachofanya uone kama Miloud hamna kitu pale?
Sijasema hamna kitu.
Ndio.
Unajua kuna tofauti kati ya hakuna kitu na mbinu. Unaweza kuona kitu,
Sasa kama kocha unakosa mbinu, wewe ni kocha, si hamna kitu.
kuna makocha wengine wanapambaniwa na wachezaji tu Makoa, sio mbinu.
Mimi nakusikiliza wewe.
Sasa Miloud Hamdi anaweza kuwa bora kwa sababu anaweza kuwa na ushawishi kwa wachezaji, anaweza kuwa ni kocha mwenye jicho zuri la kuona wachezaji ambao wanaweza kumpambania kwenye kikosi.
Ndio.
Sasa mpo kwa mtu mwingine anaweza kusema hii ndio mbinu. No, nazungumzia tactic, nazungumzia technique, nazungumzia how to apply game by formation, plan A na plan B inapokuwa na timu ngumu. Sawa? Huyu Miloud Hamdi amekuja Young Africa, ameshaondoshwa kwenye michuano ya kimataifa, si ndio?
Ndio.
Tunakubaliana hivyo, si ndio?
Kwamba amekuja tayari Yanga kimataifa ishaondoshwa.
Si ndio maana yake? Au
Sawa, ndio. Sababu mpaka makundi yanapangwa, ilikuwa gusa gusa achia twende kwao.
si ndio hivyo? Sababu mwalimu aliyekuja hapa akaondoka ni Ramovic, si ndio? Gusa achia akashindwa kuipeleka Yanga kwenye hatua inayofuata. Maana yake alifeli, si ndio?
Ndio, sawa sawa sawa, ndio. Ndio.
Miloud Hamdi amekuja tayari Yanga wameshaondoshwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa kawaida tunategemea makocha wenye profile kubwa tutawakuta huko kwenye michuano ya kimataifa wenye mbinu extra ya hiki ambacho tunakishuhudia. Maana yake kule tutampima kwa ubora wako. Sasa kwa nini nasema Fadlu anaweza kuwa bora kwenye mbinu kuliko Miloud Hamdi? Kwa sababu Fadlu amepambana na makocha hao ambao tunawazungumza hapa, si ndio? Amepeleka timu finali, kakutana na Stellenbosch, si ndio? Timu ambayo kwenye kiwango bora sana msimu huu.
Ndio.
Sio timu pekee yake, hadi wachezaji wake kwenye kiwango bora sana. Sfaxien, yule kocha ambaye Young Africa alimwamtempt kabla ya Sead Ramovic, Hardin Maduai, yule kama kocha angempata kocha Constantine, ndio kocha ambaye alikuwa attempt na Young Africa first kabisa kabla hajaja huyu Sead Ramovic. Kocha alikuwa attempt ni yule pale, lakini yeye akachagua kwenda Constantine, na tuliona balaa la Constantine kwenye kundi la Simba Sports. Wamemaliza nafasi ya pili nyuma ya Simba Sports. Huyo ni kocha ambaye ni Khalid Maduai ambaye kimbinu ulimuona Simba alishinda mechi ya nyumbani, mechi ya nyumbani kwake, yeye akafungwa nyumbani kwao. Huyo ndio tunajaribu kuangalia namna ambavyo timu ili apply mchezo nikapata matokeo. Tunatoka hapo. Miloud Hamdi profile yake ni kubwa sana.
Ndio.
Lakini mimi bado hajani prove kwenye mbinu. Huwezi kucheza na Ken Gold ukasema Miloud Hamdi ametumia mbinu kubwa sana kumfunga Ken Gold. Si ndio? Huwezi kucheza na Tanzania Prisons ambayo kwanza profile ya wachezaji ni ya kawaida, profile ya timu yenyewe tofauti na Young Africa, tofauti kabisa. Alafu useme kwamba Miloud Hamdi ametumia mbinu kumfunga Prisons. No, mimi nitakataa. Lakini wachezaji wa Young Africa waliosajiliwa pale kwenye timu ya Young Africa wana sababu kubwa ya kumfanya kocha yoyote aonekane kuwa bora.
Ndio. Ile squad ile.
Ile squad la Young Africa lile ambalo unaishuhudia lile dude ambalo unaliona pale Jangwani,
Lile dude lile. Yale majitu yale.
mwenye mbinu sio Sead Ramovic, mwenye mbinu ni Engineer Hersi Said.
Ndio.
Kwa sababu yes, kwa sababu yeye ana jicho la kutazama wachezaji wazuri.
Yaani presidenti, lakini lineup kikosi kinachochuana na timu moja kwenda nyingine kuamua matokeo, ile lipo chini ya Miloud na sio engineer.
Mwalimu ambaye hajasajili timu anategemea performance ya wachezaji ndani ya mazoezi, ampe mechi, ampe game kwenye mechi, si ndio?
Ndio.
Yaani sisi Tanzania mwalimu hahusiki kwenye usajili. Unakubali unakataa?
Asilimia kubwa huwa wanavikuta vikosi. Walimu wengi wanakwenda kwenye timu na kukuta wachezaji ambao wamekwisha sajiliwa na management.
Pale pale sasa mazoezini mchezaji akiperform anapewa nafasi na mwalimu, sababu mwalimu pale anatumia performance na mchezaji ambaye anaweza katafsiri mbinu zake ndani ya uwanja.
Ndio.
Kama Miloud Hamdi alikuwa na mbinu, waje mtumia Dennis Nkane 100%? Si ni mbinu?
Ndio.
Why hujamtumia Fadli Malik Musa 100%?
So anasema timu inayokupa ushindi huwezi kuibadilisha.
Ndio maana kwambia
Yes, anakuta wenzake walikuwa wanaendelea na kikosi fulani, kwa hiyo anaendelea nacho kile kupima upepo, ngoma imekubali.
ndio maana kwambia mwalimu anapanga timu kwa sababu ya performance mazoezini ya mchezaji.
Ndio.
Sawa? Sasa baada ya performance ile nenda kwenye mechi. Alafu mechi iwe ngumu. Ikisha kuwa ngumu mechi, ndio tunakuja kuona sasa mbinu ya mwalimu ina apply vipi kwenye ule mchezo. Unawezaje kupata matokeo? Lakini kuna muda mwingine hapo hapo mbinu unaweza kutumia kila aina ya mbinu usipate matokeo, lakini mchezaji akakupambania kupata matokeo. Kile kikosi ya Young Africa, Makoa Misi Makoa.
Ndio.
Unamwona Edna Lema, Mourinho.
Ndio. Huyu kocha wa Yanga Princess.
Unaona kile kikosi ya Young Africa kile, mpe timu Edna Lema Mourinho. Alafu mpe ambition, mwambie bana nataka ubingwa ligi kuu, nataka finali, nataka nicheze nichukue kombe la FA.
Yani kwamba kwa kikosi hichi ambacho kimepita chini ya Master Gamondi, Sead Ramovic, Miloud, yani kwamba akipewa hata Edna Lema Mourinho ambaye anainoa Yanga Prisons, Yanga Princess anaweza akachukua ubingwa.
Hicho hicho ambacho kimechukua makombe matano. So anaweza anachukua.
Ili squad la Yanga?
Ndio.
We baba. Yaani ili kocha mchukue Dinalema Mourinho, mwambie wewe ndio head coach, alafu mpe benchi la ufundi zuri ambalo utafanya kazi naye kwa umoja, ushirikiano. Alafu shuhudie shughuli yake.
Na kuna wakati alikuwa anaaminiwa anakaa kwenye benchi lile.
Na hata msimu huu amempa nafasi kukaa kwenye benchi.
Inawezekana siku moja ni kama anaambiwa hivi, siku moja hichi kikosi kitakuwa chini yako hiki.
Sio, ndio maana nakwambia ukiwa na timu nzuri, si ndio? Uhitaji kocha mwenye profile kubwa. Unahitaji kocha ambaye anaweza kuunlock defensive ya timu pinzani, kocha mwenye jicho la tatu ziada katika mechi husika, kocha ambaye anaweza akachukua mechi akaibadilisha kutokana na mpinzani anavyocheza, si ndio? Bana, hawa wanapitia kushoto, tutokee kulia. Nani anaweza kupita kulia zaidi? Unamnyanyua Makoa, Hamisi Makoa kwenye benchi, unamwambia wewe una ubora kupita huku kuliko wewe, si ndio? Hiyo ndio game ambao unaweza kaona sasa hapa, unaweza kusema sasa hapa mwalimu huyu ni master. Kwa nini Miloud Hamdi mpaka sasa hana jina Young Africa? Sisi tumeshuhudia tukiona makocha wengi wanaokuja mabora bora pale Young Africa, tena asitoe majina, sio mtu yote, ni ALLYKAMWE.
Ndio.
Na ALLYKAMWE ni mchambuzi. Alikuwa anamuita Gamondi nani? Master. Si ndio? Kwa nini? Tactic. Kocha anapenda wachezaji muda wote wawe active na mpira. Kocha anatamani wachezaji wote wawe dangerous kwa mpinzani.
Okay.
Anajua kucheza na team, na mpinzani. Hakuna kocha aliyekuja Simba Sports very solid kwenye formation kama Robertinho Oliveira.
Ndio.
Watu tu walimuona kwa sababu alikula goli 5. Lakini alikula goli 5 kwa nani? Master Gamondi. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo Master Gamondi ni moja kati ya maprofile makubwa ambayo Young Africa amekuwa nao.
Ndio. Ndio.
Alikuja Said Ramovic akalalamika sijui game timu haina intensity sijui nini, lakini Gamondi amewahi kulalamika intensity ya ligi. Anajua mimi kikosi ndio cha kwangu, nafanya nacho kazi, nateki kwenye information, napiga kazi. Kungekuwa Miloud Hamdi ni kocha ambaye ameshiba, Young Africa wasingeweza kutafuta attempt ya kumtafuta kocha mwingine.
Ndio.
Singekuwa hivyo.
Nakuelewa.
Manake kiuhalisia kikosi cha Young Africa kilishasetiwa. Gamondi ameseti kwenye foundation. Kazi yako ni kupandisha ukuta tu.
Ndio.
Ameshakupa misingi mizuri ya kukuwekea zege, alishapima udongo, alishaona kwamba hapa panastahili kukaa gorofa 3 mpaka gorofa 5, si ndio?
Ndio.
Sasa nimeshaika nondo milimita hizi hapa, nimemwaga zege kiwango hichi. Sasa mafundi wanashindwa kupandisha ukuta. Kaja Ramovic kaisogeza timu, si ndio?
Ndio.
Kamwachia Miloud Hamdi ambaye kwa kawaida kama angekuwa na timu hii ya Young Africa tungesema anajenga timu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini kaikuta timu tayari ishakamilika, yeye anatumia kuweka tofali na kuweka udongo, tofali udongo, tofali udongo, timu inapata matokeo kwa sababu tayari timu ishapata structure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si unanielewa Makoa? Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunajaribu kumpima Miloud Hamdi kwamba je, angeanza na timu mwanzo, angeweza kufika huku?
Nakupata vizuri.
Angekuwa na timu ambayo haina kikosi bora, angeweza kufika huku? Sidhani kama ingekuwa hivyo. Kwa nini nasema Miloud Hamdi ni kocha ambaye kwenye mbinu hajanishawishi? Ni kwa sababu amekuta tayari foundation imeshatengenezwa, kikosi cha Young Africa kiko kwenye kiwango bora sana. Ndio maana nikakwambia kwamba hiki kikosi cha Yanga hata ukimchukua Dinalema Mourinho ukampa timu atakuonyesha ushindani Makoa.
Okay.
Yes.